Hapana. Wilaya umuhimu wake, ayuhal ahiba, vipenzi, utaiona kwamba ndiyo msingi mkuu na ndiyo ushindi mkubwa sana kwenye Uislamu. Nitaeleza ushindi mkubwa. Kwanza ni kama huu ambao ulimuokoa Mtume kufika mbali na kuondoka kwenda Madina. Huo ulikuwa ni ushindi uliotokana na wilaya. Lakini wilaya ikienda kwa watu ambao hawaitii wilaya watafeli, tutafeli Waislamu wote. Tunakumbuka vita ya Uhud, Waislamu tulipigwa vibaya. Hamza ami yake Mtume, vita ile ndiyo aliuliwa na kupasuliwa tumbo na kutolewa ini. Vita ile Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali ndiyo historia zinasema alijeruhiwa vibaya, wengine wanasema hadi aling'olewa meno. Kwa sababu gani? Baadhi ya maswahaba walienda kinyume na wilaya, waliambiwa wakae juu ya mlima Uhud wakati vita chini inaendelea. Wakiona Waislamu wameshinda wasishuke, lakini pia wakiona Waislamu hawajashinda wanapigwa pia wasije, wabaki kule kule juu. Vita inaenda mwishoni, Waislamu wakaona wale waliokuwepo juu kule, Waislamu wanashinda tayari, makafiri wanakimbia sasa, tushukeni, tushukeni, vita ishaisha hiyo. Kabla ya kusikiliza oda, amri ya Mtume Muhammad, walivyoshuka wale makafiri, akiwa kiongozi wao na general wao kabla ya kuwa Muislamu Khalid bin Walid, waliwazunguka wengine huku wengine huku, wakawekwa mtukati. Waislamu walipigwa vibaya sana. Kwa nini? Hawajasikiliza wilaya, tamko la Mtume, walijiongeza. Lakini vile vile kwenye vita ya Siffin, miongoni mwa vitu vilioleta mzozo na kugawanya wafuasi wa al-Imamu Ali, wale ambao walitetereka swala zima la utii na wilaya kwa al-Imamu Ali enzi za uhai wake, anapigana vita ya Siffin, huku yupo Muawiya bin Abi Sufyan, huku yupo al-Imamu Ali. Kundi la Muawiya walipigwa kweli kweli. Sasa Muawiya alivyoona anapigika, akasema ngoja sasa. Akachukua mashaf akaiweka kwenye mkuki, akainyosha juu, akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu ndiyo kituhukumu. Kwa amenyanyua juu kitabu cha Mwenyezi Mungu, akasema la hukumu illa lillah, kwamba hiki kitabu sasa ndio kituhukumu, hakuna hukumu nyingine itakayotoka popote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Baadhi ya masahaba wa Imamu Ali wakasema, hebu tustopini, tusimamishe vita, tuacheni kuwapiga, ona wamenyanyua misafu juu. Al-Imamu Ali anawaambia songeni mbele, wakong'oteni hao. Hivyo hivyo ananyanyua mashaf, kong'oteni. Kuna watu wakajifanya wao ndio maulamaa sana kumzidi Al-Imamu Ali, wao ndio wanajua sana utukufu wa Qur'ani na mashaf. Wakaona hapana bwana, tusiwapige, tusiwapige. Watu wakagawanyika. Wapo wanasema tuendelee na vita, kuna wengine wakajigaa sasa, hapana bwana. Wakagawanyika watu, wakafeli, kwa sababu Muawiya njama zake ni kuwagawanya, kuwatia hofu. Ukiwa tu huelewielewi wewe upo wapi, na hususan watu ambao wanakuwa hivyo ni wale wasiokuwa na wilaya, wanasikiliza huku kidogo, wanasikiliza ya huku, unakuja kidogo hapa, Sheikh Salum unasemaje? Nasema hivi hivi hivi. Akitoka hapo anaenda kwa Sheikh Miraji. Sheikh Miraji hapo hivi, ili swali likoje? Hivi hivi.
Utaishia wewe kuwa hapa njia ya panda, huku hupo na huku haupo. Ukazalikana kwenye vita ile makhawarij ambao hawapo kwa Muawiya na wala hawako kwa Imamu Ali, ambao miongoni mwao makhawariji waliozalikana pale ndio waliokuja kumuua al-Imamu Ali. Kwa sababu gani? Umekosa wilaya, mtume wako Muhammad humwamini, maimamu walioachwa na Mtume Muhammad unawatilia shaka. Mbona huku tunafanya hivi? Mfano mtu anahoji kwenye madhhabi ya Kishia, mfano yaani si mbona tupo tofauti na hao, hatuallimuna na bidinina. Unawafundisha wewe maimamu waliosifika kwa elimu, kwa uchamungu, kwa ushujaa, kwa kila sifa njema baada ya Mtume Muhammad, na wenyewe wote wanajua